Shuka chini sasa.
Sasa nishuke chini wapi?
Hebu shuka chini. Shuka chini nimekwambia.
Umeona?
Wewe unataka nini?
Sasa nishuke
Sasa kwenye gari yangu sitaki ugomvi, umesikia?
Nishuke kufanya nini?
Nimekwambia kwenye gari yangu sitaki kelele.
Wewe unatakaje?
Mshana na kuchana mdogo wangu.
Unasemaje?
Endelea hivyo hivyo.
Unasemaje?
Ndio maana nakwambia.
Wao wanakula sigareti.
Haya mambo yako.
Kwa hiyo unatakaje takaje?
Yule anachukua.
Ukaushie bwana, fanya mambo yako. Ushasimama uko chini, fanya mambo yako. Huku sehemu nyingine sitaki makelele.
Nataka nikuzingua.
Sitaki makelele.
Hiyo simu.
Wewe.
Nakuja nikuzingua.
Wakonda ongea na mtu wako bana. Kuanzia uko chini anaanza kunifuatilia fuatilia. Kwani unataka nini?
Imekuwaje, mnafahamiana?
Eh.
Eh?
Yaani tunakaa sehemu moja.
Sasa tatizo la nini nyinyi watoto wa
Sasa mambo yameisha huko chini analeta huku juu.
Haya kweli.
Mambo yameisha huko chini analeta huku juu.
Wewe
Wale wanasema huyu nani?
Wewe sio.
Wakisema sasa hapa kafika nini?
Mambo yakishaisha huko yameisha.
Mshushe aende akapande gari lake, sikapande gari lingine kama kwani lazima upande gari hili.
Sasa mimi sio rafiki yako.
Nitakuja nikuzingue. Mimi bwana nimekaa kimya nimetulia. Unatakaje?
Pale sasa ndio akaona tena.
Wewe unatakaje? Eh? Oya.
Kaushie.
Unatakaje sasa?
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Mada zimeishaisha huko chini, usije kuwapigia watu kelele hapa.
Chini bana.
Sasa anapiga piga nini makelele, mambo yameisha huko chini, anaendelea kuongelea nini?
Oya, sasa unatakaje?
Mambo yameisha hapa, niache wewe.
Ah, sasa unatakaje? Unatakaje? Oya, nakuja kukunyanyuka hapa.
Ogopa.
Najua mimi nani.
Fanya mambo yako wewe.
Oya, nakuja nikuzingue. Yaani mimi nimekaa kimya bado unaendelea kuongea ongea.
Ah, makelele bana, tunapiga watu makelele. Kama unaweza ngumi ya shamba.
Yaani unamwambia hivi. Oya, nitakuja nikuzingue sasa.
Wewe, njoo.
Nitakuja nikuzingua mara moja.
Wewe dogo, wewe.
Nitakuja nikuzingue.
Wewe. Wewe, tulia, wewe tulia. Ndugu yangu tulia.
Nyamaza anaanza kuongea, unaongea nini?
Eh, tulia ndugu yangu.
Nyamaza hapa,
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Kaa hapo. Hebu shuka chini. Hebu mwache huyo.
Sasa wewe uone alivyonipiga
Mwache huyo, mwache huyo. Wewe piga chini.
wewe uone alivyonipiga teke.
Ah, piga chini.
Sasa teke inahusiana nini?
Mwache huyo. Ah, shuka chini.
Jamaa uone alivyonipiga teke.
Huyu anashuka huyo.
Mambo yako,
Uone
Umesikia?
kaa kaa, achana naye.
alivyonipiga teke au? Oya.
Wewe shuka chini.
Oya na kushinda. Oya,
Wewe dogo, wewe shuka chini.
Shuka bana. Piga makelele.
wewe vipi?
Shuka chini sasa.
Sasa nishuke chini wapi?
Anataka ugomvi na mimi.
Hebu shuka chini.
Anataka ugomvi na mimi.
Shuka chini nimekwambia.
Umeona?
Wewe unataka nini?
Sasa nishuke chini kufanya nini?
Ushuke.
Sasa kwenye gari yangu sitaki ugomvi, umesikia?
Nishuke kufanya nini?
Nimekwambia kwenye gari yangu sitaki kelele.
Wewe unatakaje?
Mshana na kuchana mdogo wangu.
Ayo chini mchana mchana.
Nitakuchana.
Babu achana naye huyo. Huyo atakupa balaa bure.
Wewe tembea, ngoja mtembea.
Yaani vitoto vya hapo ndo vinasoma hivyo viwe si kwenye nini? Yaani ni vipumbavu, akili haijakomaa. Yaani ujinga wao akili hazijakomaa. Umeona? Yaani akili zao hazijakomaa. Mimi ndio maana huwa na wadharau wao. Akili zao nafikiri zimekomaa.
Vipi wewe?
Baraza la Vijana kwa taasisi hizo ni fursa kwa vijana
Mshamba nini?
Sasa bahati mbaya tu ndugu yangu.
kufahamu na kujua shughuli zinazofanywa na baraza. Chini ya kichwa neno la shukrani, afisa sheria wa Baraza la Vijana
Wengine wanataka maneno tu, watu tuanze kuongea tuonekane tunaongea.
Sio kuongea, mtu nimekuja gari
Zanzibar Mwanaisha
Poa,
imeruka
Mrisho Mwinyi amesema
shuka basi kama unashuka vipi?
sio nishuke sasa, unanigongaje kama hivyo mshikaji wangu?
utendaji wa kazi wa Baraza la Vijana Zanzibar na taasisi ya Angoza
Mimi imetokea bahati mbaya nataka
Shuka
utakwenda pia
kuongea.
sawa, si ushuke?
kuwaunganisha vijana na fursa za
Sasa kwa unanipangia asishuki sasa.
Au unataka
kijamii na kisiasa na ushiriki wa vijana katika kukuza
Unanipangia kushuka. Mtu nataka nishuke, nimekupush kidogo tu.
Ah, mimi sitaki makelele bana, sitaki makelele hapa.
Sio makelele, makelele gani?
Sitaki makelele bana.
Baraza la Vijana Zanzibar kupitia katibu mtendaji wake
Makelele ya nini? Hamna, huwa yaani anajiona kama si nani.
Konda.
katika
Sawa.
Mtu nime bahati mbaya ameniangusha,
ushirikiano baina ya baraza
Sasa si ndio ushuke tayari, mada zimeshaisha, unataka kuongea nini sasa?
sio nataka kuongea nini? Sio unaniambiaje mimi mshamba?
Maana yeye ndo kanikosea mimi, alafu mimi na shuka, endelea na safari zako, acha kuniita mshamba basi.
Unamjua mshamba, wewe unamjua mshamba, unamjua mshamba.
Nishakwambia shuka, shuka, fanya mambo yako.
kumi, lakini pia katika kuhakikisha
Basi shuka.
Sasa wewe unasemaje sasa?
Shuka, wewe unasemaje?
ya
Unataka ngumi au?
Mimi sishuki. Ngumi Unaziweza ngumi.
Tukiachana na taarifa hiyo ambayo tumeanza nayo
Nikaushie bana, fanya unijui sikujui, fanya mambo yako. Kama unashuka shuka, ondoka.
Sio nikukaishia, unaniambia nikukaishie.
Pita sasa, unataka nini?
vijana, lakini tuangazie taarifa ya
Sio nataka nini? Mimi nataka hivyo hivyo. Hiyo ni bahati mbaya wewe maana bahati mbaya.
Haya. Sawa.
Au wewe bahati mbaya.
suala zima la wageni
Haya sawa.
Alafu unanipangia asishuki.
wanaoingia nchini ama walioingia nchini mwezi Februari 2025.
Sasa mtu anaanza kuongea anaongea nini? Kama anataka kuongea nani ambaye hawezi kuongea sasa?
Upande wa Zanzibar,
Ambaye hawezi kuongea nani?
Chuki nataka nishuke.
Maana yeye kanikanyaga afu mimi namwambia anaanza kuletea jeuri.
Huwa alikuwa anakuja mimi anaanza kuniambia mimi shamba si maneno kibao.
upande wa Zanzibar, lakini Bi Salma Hilali ambaye ni
Shamba anaujua.
Wewe unasemaje?
Huwa anazingua. Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Haya nipige.
amesema wageni
Ya Yesu anataka kunipiga, haya nipige.
Hamna huyu jau.
Anataka ugomvi na mimi, maana yeye kanikanyaga hapo hapo mtu anaanza kuongea.
wale 2025, ambapo jumla ya wageni
Hamna.
Sasa yeye anataka nini sasa? Yeye kanikanyaga. Sasa kanikanyaga.
Bahati mbaya huyu bahati mbaya huyu ajui bahati mbaya.
Babu unashika wapi?
225,500 kwa idadi hiyo, ukilinganisha pia na wageni
Bahati mbaya akamwita mapema.
Wache hospitali.
80,095 walioingia nchini kwa mwezi wa Februari mwaka 2024
Nimemwambia bahati mbaya kamwambia wewe mshamba sijui nini mshamba.
Sasa samahani, mimi nimemuelewa anaongea nini?
mwaka jana mwaka huu tumeona
Mimi si nimenyamaza. Yeye anaendelea kuniongelesha anaongea nini?
Njoo shuke babu, achana nao.
Mimi nimeelewa mzee wangu.
Oh, hospitali hiyo, njoo shuke mzee.
Gari la kila mtu, gari la
lakini ukilinganisha pia na wageni 84 elfu
Rudi nyuma hapo.
huwa ni dharau.
Kazi kwa nyingi nini mkake kule mnakaa huku mnakaa nini sasa?
Unamjua ni?
Sio namjua mimi na michana kweli, maisha ya kweli mnaoleta. Sio maisha ya kweli hapo. Labda mnataka kununua nini? Hapa labda haya sawa, mnataka kununua nini hapa?
Maswala njiani ndio umetukana.
Kwa eneo hili.
Wewe unauza nini hapa?
Sio usiniambie nataka kununua nini.
Vipi babu? Au tumesimama kwenye biashara yako? Biashara yako iko wapi?
Sasa nyewe mtake kuniambia. Pige shamba.
Sema nini mwanangu? Nisikilize basi, watu tumefunga sasa matatizo, umesikia?
Sio mmefunga. Sasa nyewe mnakuja kufanya nini? Bibi mkubwa. Hapa wanafanya nini kama hawana kazi za kufanya? Mmekoma dada yangu, nisamehe.
Wewe unamuingiza dada la nini sasa?
Maana mimi nimenyamaza, mnaanza kuniongelesha. Mnataka nini? Mnataka ngumi na kidali au?
Wewe unafanya biashara hapa?
Ah, nipigeni.
Unafanya biashara?
Piga, sifanyi biashara wenyewe mnasemaje?
Oa nikaushie mwanangu.
Gusa shamba wewe.
Oa babu, usiniambie mshamba basi. Oa, umeona huko? Unamjua kaka. Mimi sitaki matatizo na watu unajua.
Ya ugosi hapa la shamba au sio?
Oa nani mgosi?
La shamba la kidali mnataka ugomvi.
Wewe utalia, umesikia?
Nifate babu. Shamaliza mambo ameisha kule aishe kule. Huko sitaki kesi na mtu. Fanya mambo yako yanakuhusu mshamba.
Unajua mwanangu mimi namwangalia huyo.
Ah, njoo nipige.
Namuumiza.
Piga. Kama unaweza ngumi kweli wewe mwanaume uliokamilika njoo niguse kama wewe unaweza ngumi. Wewe sasa anataka shari na mimi aje aniguse. Si anataka shari na mimi njoo niguse. Wewe unajiamini. Gusa huu mwili.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Kwani wewe unasemaje?
Mimi nakusikiliza wewe.
Nipige.
Wewe unatakaje?
Mtoto wa kiume anamsukuma mwanaume mwenzake kwa serious.
Wewe mshamba nini wewe? Wewe unafanya biashara hapa? Unafanya biashara hapa?
Piga sasa unanisukuma nini? Nipige unasukuma nini mshamba wewe?
Oa wewe. Nitakuumiza, umesikia?
Niumize mshamba wewe.
Nitakuumiza. Wewe unazingua braza.
Sasa anataka nini? Anataka ah.
Eti sisi tumekaa pale. Hamna taniana.
Basi ingia basi. Chukulia masiara, unachukulia kawaida, unachukulia unaniweza. Unachukulia unaniweza. Gusa mwili. Haya. Tayari nimekuwa shati unasemaje? Kama kweli unaweza ngumi na mimi. Wewe unataka ngumi, mbona semaje?
Lipuma basi hapo sehemu ya biashara yako. Oya.
Njoo tuzichape, njoo kwenye uwanja huko. Njoo kwenye uwanja. Njoo kwenye uwanja.
Aje kwenye uwanja, njoo kwenye uwanja.